Alafu acha nikwambie kitu moja tu ndugu yangu, kwa hii dunia. Kwa kijiji yenyu, ukiwa umebarikiwa, ngoja kwanza watu wengine wabarikiwe. Na kama uko nje ya kijiji yenyu, usiende kwanza kwa kijiji yenyu kwanza. Chunguza kwanza kidogo kwanza, chunguza chunguzamo kidogo hivi, uone ni watu wangapi wamebarikiwa, ndio uende kwa kijiji. Kama ni gari umenunua, usikimbie mbio kwanza, alafu unakimbia unaenda kununua, unaenda kwa kijiji na gari yako. Pengine tu mtu amekufa tu. Imagine pengine mtu amekufa kwa sababu ya magonjwa yake tu, magonjwa tu ya kawaida tu. Wanasema umetoa kafara. Imagine wanakuambia wanasema umetoa kafara. Na hivi mtu amekufa gonoria, mtu amekufa syphilis, mtu amekufa kaswende, mtu amekufa magonjwa yote ambayo inaweza fanya mtu akufe. Wanasema amekufa kafara. Unasikia unaanza amekufa kwa sababu ya ameleta kafara, ametoa mtoto yake kafara. Si kafara. Unajua belief zenye ziko kwa kijiji zinakuanga mbaya sana. Watu wanafikirianga tu mtu yote ati kwa sababu amefanikiwa kidogo. Amefanikiwa kidogo. Alafu mtu akufe ati kwa sababu ni kafara. Akiona mtu amefanikiwa, ah, huyo nani huyo? Ah, huyo anatoa kafara. Huyo sasa yako lumi huyo. Huyo yako lumi huyo. Alafu unajua belief ya kijiji kwa kijiji ni mbaya sana. Iko ni mbaya sana. Watu ya kijiji wanafikirianga vibaya sana. Ukifanikiwa tu Mungu amekubariki umefanikiwa. Usikimbie kwanza kwenda kwa kijiji. Tulia kwanza, fanya ama kwanza uchunguzi kidogo, uone ni watu wangapi wamefanikiwa. Ndio basi sasa ukinunua gari, labda sasa uende sasa vizuri sasa. Unapiga vizuri, unajua unatembea kama ndume ya nuku, eh? Unatembea hivi tu vizuri sasa. Hapo chaja, we mwanaume, chunga jana.